Shabiki wa klabu ya Arsenal amekamatwa kwa kutumia tochi ama taa ambazo zina mwanga wa kijani kumulika usoni mchezaji Mykhailo Mudryk wakati Arsenal ikicheza na klabu ya Chelsea na Arsenal kupata ushindi wa bao 3-1. Mudryk amekumbwa na mkasa huo katika mechi yake ya kwanza katika uwanja wa Emirates tangu akatai uhamisho wa kwenda Arsenal na kuamua kujiunga na Chelsea kwa pauni milioni 88.5 katika mwezi wa Januari. Arsenal wameelezea tukio hilo kuwa ni hatari na halikubaliki kabisa na amethibitisha kukamatwa kwa bwana huyo mara baada ya mchezo huo. Taarifa ya Arsenal imesema kwamba kijana amekamatwa kufuatia matumizi ya leza wakati wa mechi siku ya jana usiku. Tabia hii ni hatari na haikubaliki kabisa na tunaunga mkono kikamilifu polisi kwa maswali yao. Ni wazi tutachukua hatua kali iwezekanavyo, na hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa polisi wa Metropolitan ambao wao pia wameamua kuongezea. Wamesema kwamba kijana mwenye umri wa miaka 21 alikamatwa katika uwanja wa Emirates wakati wa mechi ya Arsenal na Chelsea mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2023 kwa tuhuma za kufanya kosa la makusudi hadharani. Mbali na hivyo, pia taarifa inasema kwamba katika zoezi la ukaguzi wa tiketi imeelezwa kwamba mashabiki watatu pia wamekamatwa kwa tuhuma za kufoji tiketi, na sasa taarifa zinasema kwamba wanakabiliwa na hatari ya kufungiwa kuhudhuria katika michezo ya soka. Na mtazamo wowote katika hilo, tupe komenti yako hapo chini, na tunafahamu kwamba ni wazi katika bara la Afrika imekuwa ni kawaida kuona wachezaji wakipigwa vitochi vya kijani vile na watu wanaona ni sawa tu, lakini huko mambo yamekuwa ni tofauti kabisa.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.